Unaendelea kati ya Israeli na Palestina.
Unaendelea. Palestina.
Israeli na Palestina, na tukaongea hapa mengi kuwa hivi hawa Hamas wao walipokuwa wanaenda kuishambulia Israeli, ni matarajio gani waliokuwa wanatarajia? Walikuwa wanategemea nini?
Kwa sababu ukifanya jambo ina maana ya kwamba kuna kitu ambacho unategemea ama unakitarajia kukipata.
Unategemea. Yes. Na ukikipata matokeo yake usianze kulia tena.
Sawa mwalimu.
Kwa sababu sasa wewe unakuwa umekorofisha mwenyewe.
Ni machaguzi yako hayo.
Umeona? Ni uchaguzi wako mwenyewe. Sawa, wamelalamika tunaonewa, tukasema sawa.
Sawa.
Oh, hawa jamaa watukandamiza ni sawa. Hawa jamaa wamechukua ardhi yetu ni sawa, kwa sababu kweli sawa. Ukiangalia ramani ya Gaza ya mwaka ya Palestina, ramani ya mwaka 1948 na ya leo 2023, kweli unagundua kuna kilomita nyingi sana zimemegwa na Israeli. Tukasema hayo ni sawa, lakini ukitaka kutafuta amani lazima utafute amani, sio kwa njia ya kuua watu. Hicho ndicho tulichokuwa tunakikataa sisi, kuwa hawa watu wa Hamas hawa wamekosea.
Kweli. Hakuna amani kwenye kuua, si ndio?
Hakuna amani kwenye mauaji. Manake tukitafuta amani kwa njia nyingine, na ndio maana unaona hata viongozi wakubwa mfano kama Barack Obama ambaye alikuwa ni rais mstaafu sasa wa Marekani.
Sawa sawa. Wa Marekani.
Yes, na alipokuwa anahojiwa juzi aliongea hiki kitu akasema kuwa sikubaliani na kile Hamas walichokifanya kwenda kuvamia Israeli na kuua watu 1400, lakini mauaji yanayoendelea Gaza hayavumiliki. Huyo ni kiongozi mashuhuri, umeona, kiongozi aliyekuwa kiongozi wa taifa la Marekani. Lakini hata juzi hapa tumeona rais wa Marekani Joe Biden amemwomba Netanyahu asitishe angalau hivyo vita hata siku 3 kwanza, lakini Netanyahu amegoma.
Ndio. Amegoma.
Amekataa, amesema mimi umeona haya. Lakini hata leo kuna taarifa ilikuwa inaendelea kuwa watoto watatu wa Kiyahudi wameuawa kwenye mashambulizi ambayo Hezbollah wametupa makombora upande wa Israeli.
Israeli kule.
Yes, wamekufa watu watatu, lakini bado IDF wao wamesema kuwa IDF, unajua kirefu chake Israel Defense Forces.
Sawa. Ndio. Yes, ndio.
Yes, jeshi la Israeli wao wamesema wana uwezo wa kuingia huko Lebanon.
Jeshi la Israeli. Ndio.
Maana hapa hawa ni Hezbollah ndio wametupa makombora. Yes, sio Hamas. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini tulikuwa tunaangalia hawa ni ndugu. Na udugu huu ni watoto wa baba mmoja, ambaye baba huyu mmoja ni nani?
Baba mmoja.
Ni mzee Ibrahim, ambaye Ibrahim pia kwa bahati nzuri sana ndio baba wa imani zote. Yaani iwe ni imani ya Kikristo, iwe ni imani ya Kiislamu, baba wa imani ni Ibrahim. Umeona, ambaye sasa kimwili hivi aliwazaa. Tuliangalia siku ile historia yake.
Tuliangalia mwalimu.
Yes, na tukaona namna ilivyokuwa. Kwao tumeenda sasa mgogoro unaendelea na bado unaendelea, lakini sisi kwa upande wa historia tumeishia hapo.
Ina maana kwamba tumeshafahamu kwa sababu tulikuwa tukifuatilia na tukisikia baadhi ya watu, kila mmoja akitoa maoni yake na akiwa na mtazamo wa kwake kwamba wale wa Waislamu na Wakristo, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaegemea upande wake, na fikiri ulikuwa ni vita ya kiitikadi ya kidini pia.
Ndio tumeshafahamu.
Walikuwa na mtazamo wa namna hiyo kwamba kwa sababu mimi ni Mkristo, Israeli tunaamini ni sehemu patakatifu, sehemu ambayo ni ya Wakristo. Hali kadhalika upande wa Palestina wakiamini ni Waislamu.
Yes. Yeah.
Ina maana kwamba ikiwa Israeli anavamia ama ameshambulia Palestina, tunasema kwamba
Ndio. Waislamu lazima wote watasimama upande mmoja.
watasimama kwa Palestina bwana.
Yes. Alafu na hawa Hamas pia na wao wakivamia kule, Wakristo watasimama upande ule kule.
Ndio, ndio,
Lakini tukasema hivi vita ni vya kwao, tuwaachie.
ni vya kwao, ndio, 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 ndio.
Sisi Wakristo, sisi Waislamu, sisi sote ni ndugu.
Ndio,
Umeona? Kwa hivi sasa tunaona tunachotakiwa kukifanya sisi ni kuendelea kushikamana kwa pamoja.
ndio, sawa sawa.
Sisi tushikamane tu kwa pamoja kwa sababu sisi ni ndugu. Umeona? Hasa hasa sisi watu weusi.
Sawa mwalimu, sawa.
Kwa sababu unajua adui anapokuja kukuvamia, yeye anachoangalia, anaangalia rangi yako. Haangalii wewe ni dini gani. Wewe Muislamu, wewe Mkristo, yani adui akija kukuvamia, yeye hajali wewe Ni wa dini ipi?
Ni kweli, ni kweli kabisa, ndio, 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 ndio.
Anakuja. Kwa lazima tushikane sisi wote. Kwa nini? Wote kwa pamoja. Nikupe mfano wa wanaharakati fulani ambao walikuwaga wanataka usawa wa mtu mweusi. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Nafikiri unamfahamu Martin Luther Jr.
Martin Luther Jr.
Nafikiri unamfahamu huyu bwana alikufa mwaka 1968.
Martin Luther Jr.
Yes, lakini yeye huyu alikuwa ni Mkristo. Huyu Martin Luther ndio ilikuwa dini yake, alikuwa ni nani? Mkristo. Haya, kuna bwana mwingine alikuwa anaitwa Malcolm X. Kama umewahi kumsikia. Malcolm X yeye alikufa mwaka 1965. Lakini mauaji yao hawakufa ile tunaitaga nini, natural death. Ni waliuawa. Yani waliuawa kabisa.
Sio kile kifo cha kawaida.
Sio kifo cha kawaida. Yani waliuawa. Mmoja alipigwa risasi nafikiri na mwingine, wote nafikiri walipitia hiyo kupigwa risasi. Umeona? Lakini angalia hawa walikuwa huyu yani kwanza hata katika maudhui yao, lakini wote walikuwa na lengo moja la kumpigania mtu mweusi. Lakini maudhui yao yalikuwa yako tofauti na dini zao zilikuwa ziko tofauti, lakini bado wote waliuawa. Si unaona hicho kitu? Kwa hiyo ndio maana tunasema hivyo kuwa okay, dini zisitutenge, dini zisitutenganishe. Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu, hasa hasa huko Afrika, ndicho nachokiongelea mimi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa mimi naomba niendelee hapa Bwana Deogratias Feston, kuwa kwanza ni nature ya dunia tuliopo sasa hivi. Watu wameigeuza hii dunia kuwa ni uwanja wa vita, hawataki amani. Ndio utasikia vita vinatokea huku, ndio maana utasikia vita vinatokea huku, ndio utasikia hawa wanamfadhili yule, hawa wako na yule, hawa yani ni nature ya vita kutokea Kwa dunia sasa hivi.
kwa dunia.
Yes. Na sasa hivi watu watafuta ile kuwa super power, mataifa makubwa. Yani kila taifa linajitafuta ili liwe super power. Yes, ndio maana yake. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Na umeona kwenye picha hapo ni nani? Malcolm X.
Malcolm X.
Yes. Huyu alikuwa ni mtu lakini alitoka kwenye Yes, ni mtu mweusi.
Alikuwa mtu mweusi.
Lakini alikuwa kwenye ile nini inaitwa Nation of Islam, ambayo sasa hivi inaongozwa na Minister Louis Farrakhan, lakini baadaye akatoka. Lakini ukimwongelea yeye Martin Luther, yeye alikuwa ni Mkristo. Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini hawa wote walikuwa ni wanaharakati. Sasa tuanze kuelezea hapa sasa, ndio maana unaona Tupac huyu mwanamuziki huyu, Yes, aliwahi kusema kuwa wana pesa za kupigana vita, wana pesa za kufadhili vita, lakini hawana pesa za kuwalisha masikini.
Namfahamu. Ina maana kwamba mwalimu, kwani haiwezekani kwamba dunia kusiwepo na vita ama ile mapigano nini?
Kuna uwezekano wa dunia isiwe na vita, lakini ni nature ya dunia, lazima watu wapigane. Umeona? Yani hii ni tangu mwanzo kwenye historia. Yani anaweza akatokea tu mtu hivi akaamua tu yeye aamue tu kuliamsha. Kwa sababu vita vina nini?
Ina maana kwamba mwalimu, kwa sababu kila mmoja na akili yake.
Sio tu kila mmoja na akili yake, lakini vita vina faida pia. Kumbuke vita pia vina faida. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu anachochea vita, kumbe yeye lengo lake ni kuuza silaha alizonazo. Maana okay, Soko aliendi.
Una soko aliendi.
Sasa nikuulize swali moja.
Kuna competition.
Nikuulize swali moja.
Sawa.
Watu wanatengeneza nuclear warhead ni za nini zile? Watu watengeneza makombora si ya aina gani na gani na gani, zote zile ni za kumpiga nani?
Wala sio kuua wanyama.
Hapana.
Wanyama porini.
Haya, ukiangalia kwa mfano mataifa makubwa kama China wako bize kutengeneza silaha za nyuklia. Ukiangalia taifa kubwa kama Urusi wanatengeneza silaha za nyuklia. Ukiangalia taifa kama Marekani wanatengeneza silaha za nyuklia. Ukiangalia Korea Kaskazini wanatengeneza silaha za nyuklia. Nikuulize, zile silaha ni kwa ajili ya nani? Umeona, ni ile mtu akitaka ule ukubwa kuwa mimi nionekane ni nani, ni mkubwa, mimi ni super power. Ndo hii sasa iliyosababisha vita vya kwanza vya dunia vikatokea. Vita vya kwanza vya dunia vikatokea kwa sababu gani? Mtu anataka kujipima nguvu aone yeye ni nani, Nani mkubwa, alafu mimi nataka niongoze hii dunia yote hii.
Nani mkubwa duniani.
Ujerumani akalianzisha hiyo mwaka 1900 na ngapi, lakini ilikuwa ni baada ya mauaji ya yule Francis Archduke. Yule alikuwa Ni prince wa, alikuwa wa nini, ilikuwa ni nchi gani? Kwa akaenda akalianzisha, ndio vita vya kwanza vya dunia vikaanzia pale. Hivyo tu, yani kwa nini hawawezi wakakaa kwa amani? Na huyu aliuawa na watu huko Serbia huko nini, kuna kundi moja huko, hizi paramilitary groups
Anaitwa Prince Archduke.
Archduke, yes.
Si ndio? Najaribu kumtazama hapa.
Umemwona?
Austria.
Austria, yes.
Kutokea Austria.
Alikuwa ametokea Austria lakini ameenda Serbia. Ambako yeye alikuwa ameenda yeye na mpenzi wake kwa ajili ya honeymoon.
Sawa, sawa.
Alipofika kule akakutana na kundi linaloitwa Black Hand. Hilo kundi Black Hand ni haya makundi haya tu, hizi paramilitary groups, hizi private military tunaweza kusema kama Wagner Group. Marekani wana group inaitwaje? Inaitwa Black nini? Black Waters nafikiri. Ukraine pale wana group kama hizo zinaitwa, yani ni makundi haya ya nini, ndo wakamuua, ndio vita vikaanzia pale. Kwa hiyo ukisema sasa tukae bila vita tunafanyaje? Unaona? Lakini silaha hizi zinazotengenezwa, nani atauziwa hizi silaha? Lazima vita vianzishwe ili silaha ziweze kuuzwa, watu waweze kufanya biashara. Kwa hiyo ukisema hatuwezi kukaa bila vita, haiwezekani. Silaha zile nani auziwe? Umeona? Kwa hiyo vita vina nini? Vina faida. Ndio maana hasa nanukuu hii kauli ya Tupac Omar Shakur, aliwahi kuongea hivyo kuwa wana pesa za kufadhili vita, lakini hawana pesa za kuwalisha masikini. Ukikaa ukiangalia masikini ni wangapi duniani?
Wengi sana.
Ni nchi ngapi huku duniani zinapitia hali ngumu? Kwa nini hawa watu wasichukue waende wawekeze pale? Unajua, labda nikupe brief kidogo. Unajuaga hizi tuzo za Nobel? Nobel Peace Prize.
Ndio.
Yes, zile tuzo za Nobel, unajua mwanzo wake ulikuwa ni nini?
Ilikuwaje kwaje?
Mwanzo wake, mwanzilishi wa zile tuzo alichokuwa amekifanya, alitengeneza silaha nzito sana za maangamizi. Zile silaha lengo lake sio aende akapigana. Lengo lake ni kuwatisha wanadamu kuwa hiki mnachokifanya nyinyi kupigana haifai kupigana. Kwa hiyo yeye akaja sasa na hayo masilaha makubwa, umeona, ili awatishie hao wanadamu. Sasa badala ya wanadamu kutishika, wakaenda wakamshtaki kuwa huyu anatengeneza silaha za maangamizi hazifai, Anatutishia amani.
Anatutishia amani.
Ay, jamaa akasema sasa hapa ni nini? Ndio ikabidi sasa aachane na hiyo, aanzishe tuzo za amani duniani. Kwa ndio maana unaona kwenye kutunza amani duniani wengi wamepata hizo tuzo. Mandela aliwahi kuipata, nani, Barack Obama pia naye amewahi kupata hiyo tuzo ya amani na watu kadha wa kadha. Kwa sababu ya nini? Yani alitaka dunia iwe ni sehemu ya nini? Sehemu ya amani, ili tuweze kuishi kwa amani. Lakini haiwezekani kwa sababu huyu atataka kupimana nguvu na huyu, huyu naye atataka kupimana nguvu na yule, yule naye atakuwa ni mbishi.
Nani mbabe zaidi yake?
Nani mbabe zaidi yake? Kwa hiyo ni nature ya, yes, nature ya dunia. Yeah, kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Huyo ndo mwanzilishi sasa mwenyewe huyo.
Okay.
Yeah. Sasa turudi huku Afrika. Turudi Afrika tuanze kuangalia sasa baadhi ya vitu kwa sababu huku ndio kwetu. Lazima tukae huku kwa sababu nyumbani. Lakini nataka ujue kitu kimoja, Bwana Deogratias Festo, ukoloni ulituharibu.
Ukoloni Sawa.
ulituharibu. Dini zimetugawa. Ujinga unatuendesha. Ukweli unatuogopesha.
Mwalimu.
Ni mambo manne nimeyataja.
Manne hayo.
Mambo manne.
Tunahitaji uyafafanue, mwalimu.
Nitayafafanua vizuri.
Ukoloni Umetuharibu kabisa, mwalimu.
Ukoloni umetuharibu. Ndio.
Hehe, dini zikatugawa.
Dini zimetugawa. Yes.
Hata sasa mwalimu zinatugawa, mwalimu. Hata sasa zinatugawa.
Ndio maana nimesema dini zimetugawa.
Ndio.
Umeona mpaka sasa.
Ni timilifu hiyo.
Yes, dini zimetugawa. Ujinga unatuendesha.
Ujinga huo.
Ujinga unatuendesha. Ndio maana kumbuka hata somo tulikuwa tunafundishwa jana kuhusiana na ufahamu.
Ufahamu. Hekima na ufahamu.
Kuna mtu Hekima na ufahamu.
Ndio.
Yes, kuna mtu ana hekima. Kumbe kila mmoja wetu ana hekima. Lakini swala la ufahamu Ndilo lina shida.
ni wachache.
Swala la ufahamu ndilo linalofanya Afrika tujione sisi ni dunia ya saba.
Kwa ina maana kwamba Afrika wengi ufahamu
ndio hamna ufahamu.
Unaweza kuwa na hekima fulani.
Yes, hekima tunayo.
Hekima.
Hekima tunayo.
Unakuwa roho zimejaa kweli kweli.
Yes, lakini ufahamu wa kuweza kujua, unaona, ufahamu ambao kwa mfano ukiangalia nchi kama Dubai vile, ukiangalia namna ilivyojengwa unagundua huu ni ufahamu. Hao watu wametumia ufahamu, na nabii mkuu aliongea pale jana. Sasa unaona, yani ukienda Dubai wakuta wale watu wameweka bahari juu, bahari inapita juu, nyinyi mnapita chini. Ni nini?
Yani bahari unapita
Ni ufahamu. Yes. Bahari iko juu, wewe unapita chini.
hadi boti zinapita juu, sisi tunapita chini, chini kwa chini.
Nyinyi mnapita chini na mnaziona boti zile zinapita kule juu. Ni nini? Ni ufahamu.
Ufahamu.
Ndio kipengele hiki cha ujinga unatuendesha Afrika huku.
Aha, Afrika hapo.
Umeona? Afrika.
Sawa mwalimu.
Alafu ukweli unatuogopesha. Yaani mtu akitokea wa kutuambia ukweli hatutaki huyo mtu, kwa sababu tumezoea au tumezoeshwa kudanganywa. Na hii yote ni kwa sababu ya kuto kuijua historia yetu, sisi ni watu wa namna gani. Kwa hiyo ukianza kuongelea swala la ukoloni, siku zote naimbaga hapa uwimbo, na naomba niurudie tena kuuimba kuwa historia iliyoandikwa kwa damu huwezi ukaifuta kwa uongo wa kalamu ya wino. Umeona, ndicho kilichoko hapa, kwa sababu tunajaribu kuangalia tangu ukoloni. Hapa niliposema ukoloni ulituharibu, ukoloni umeondoka na watu wetu. Hawa watu wetu ni wangapi umeondoka nao?
Walikatwa mikono,
Ndio, sio tu mikono na kuuawa kabisa.
kuuawa, hadi wajawazito kutobolewa matumbo.
Matumbo na nini. Ni ukoloni umetuharibu mpaka hapa tulipofikia hapa, ni ukoloni umetuharibu.
Ndio. Ehe.
Na ule ukoloni hasa usikia ndo hawa sasa wakuja wasema jamani, tunaomba tusahau yaliyopita. Swali ni nani anayewaambia Wayahudi wasahau kile Adolf Hitler alichowafanyia? Mpaka leo hii, yani unaona mpaka kwenye mitandao hii ya nini ya kijamii, yani wewe ukionyesha ile alama, mfano mimi hasa kwenye YouTube, kwenye YouTube ukionyesha ile alama ile ya wale wanazi wale, manake utaona tu inaweza ikaondolewa hiyo video. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya vile utakuwa wewe unawakumbusha machungu Wayahudi. Lakini sio kuwa hawana mahusiano mazuri na Ujerumani. Kwa sababu wanajua waliofanya walikuwa ni nani, ni wale watu wa nini Umeona juzi hapa rais wa Ujerumani ametoka Ujerumani amekuja Afrika kuja kuomba msamaha kwa mambo ambayo wakoloni babu zao waliwafanyia babu zetu.
Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier.
Rais wa Ujerumani na umemshika kweli kweli jina lake.
Ndio, ndio.
Sasa amekuja huku kuja kuomba nini? Kuja kuomba msamaha. Na wanajua kabisa kuwa Waafrika ni watu wa Mungu. Na hawa Waafrika ukienda ukiwaomba msamaha mkayaongea ni rahisi kusamehe. Ndio nature yetu sisi.
Ndio nature yetu sasa hapo.
Ndio nature ya sisi wa Afrika. Umeona? Yani tuna ule tena tukikusamehe tumekusamehe kweli kweli.
Ni kutoka katika kilindi cha mioyo yetu.
Kilindi cha moyo kule, yes. Na tutakuwa marafiki, hakuna shida. Kwa hilo wanalijua, ukarimu ndio ulio tugharimu.
Na ukarimu ni jadi yetu.
Ukarimu ni jadi yetu. Lakini ukarimu ndio ulio tugharimu mpaka kufikia kwenye hii biashara ambayo tunaongelea ni biashara ya nini? Ya ukoloni. Ambayo hii biashara ya ukoloni imeondoka na maisha ya watu weusi zaidi ya milioni 600 kwa muda wa miaka 400 tangu ilipoanza hii biashara. Sasa ndo hiki tukawa tunauliza, sawa, huyu amekuja kutoka kule, amekuja huku Afrika kuja kuomba, jamani, tunaombeni yaishe. Je, fidia iko wapi? Umeelewa?
Hapo ndio swali.
Hapo ndio swali, kwa sababu hajaja nchi moja, ni zaidi ya nchi moja huku Afrika. Sasa tunaulizana fidia iko wapi? Kwa sababu kwa nini tudai fidia? Ile kudai fidia ndio itaonyesha kweli mmejuta kwa kile ambacho babu zenu walitufanyia.
Waliwafanyia babu zetu.
Waliwafanyia babu zetu, kwa sababu kile ndicho kilichokwamisha maendeleo ya Afrika mpaka unapoona hapa leo hii.
Sawa.
Kile walichokuwa wamekipanda wale wakoloni ndicho kilichokwamisha mpaka leo hii sisi tunapitia kwenye hali kama hii ya leo. Kwa sababu ya vile vita vilitokea, unakumbuka ile vita vya Majimaji kule, kumbuka kule nyuma ukoloni ule ulipokuja ukaja ukaharibu kabisa mambo yani, na akili zile zikabaki ziko namna hiyo. Sasa ndio tunauliza kwa sababu
Na mwalimu, na wakati tunazungumzia vita ya Majimaji, kuna vita nyingine ilipiganwa kabla hata vita ya Majimaji, nyuma kabisa, wakati wa unajua Afrika hii ilitawaliwa sana na viongozi.
Yes.
Wa kimila, mwalimu, unakumbuka?
Ndio.
Kila maeneo fulani kulikuwa na falme fulani. Tukizungumzia Iringa, kuna kiongozi wao pale na alipigana na Wajerumani sana na watu waliuawa wengi sana, na hiyo ilikuwa ni alikuwa nakataa kutawaliwa na Mjerumani wakati huo, na mwisho wa siku kichwa chake kilichukuliwa.
Ehe, sawa.
Mkwawa.
Na Mkwawa. Na ndio maana nikuuliza siku ile kama hawa wazungu wa Ujerumani wangekuwa wao sio maamuma wachukue tu kichwa ambacho cha mwenda wazimu mmoja tu hivi. Manake kile kichwa wamechukua kimeshindikanika kile kichwa. Kwa wakaamua, wenzetu ni watafiti, wakaamua waende wakakifanyia utafiti kule.
Wakakitafiti.
Waone hiki kichwa kilikuwa na nini huku ndani. Umeona
Mbona kimetumiza kichwa hiki?
Hata kwenye historia hii ya dunia kuna mtu namkumbuka anaitwa Albert Einstein.
Ndio.
Baba wa mahesabu, mwanasayansi nguli huyu Albert Einstein. Yaani, lakini alipokufa hawakuenda kumzika tu moja kwa moja, walipasua kichwa chake waone ubongo wake ulikuwaje. Alafu cha ajabu wakuta ubongo ulikuwa una saizi ndogo sana. Huo ubongo, lakini alikuwa ni mtu mwenye akili ambaye alikujaga aliwaambia watu huku kwenye anga huko anga kuna mashimo, watu wakawa wanakataa. Lakini wanasayansi sasa baadaye wamekuja kufanya utafiti wakagundua kuna mashimo mengi sana huko angani huko. Ni mtu alikuwa na nini, yuko smart kichwani. Sasa bwana Deogratias Festo, kihistoria kabisa, kwa nini tudai fidia? Kwa sababu nikurudishe nyuma kwenye historia. Mwaka wa 1914 baada ya Ujerumani kuwa ameungana na Austria Hungary, wakaungana na Italy, wakaamua kwenda kupigana. Upande wa pili akawepo Russia na nani tena mwingine, Mwingereza na Ufaransa, wakaamua kupigana. Vile vita vilipoisha mwaka 1900 Na 18, mwaka 1900 wakakaa kuna nini, Versailles Peace Treaty, unaikumbuka?
18. Ule mkataba wa amani.
Ilifanyikia Ufaransa. Yes, mkataba wa amani. Lakini walikaa kufanya evaluation wajue hivi vita msababishi ni nani mpaka tumeingia kwenye hasara hii.
Tathmini ya vita.
Tathmini ya vita, yes, wakaingia kutathmini. Na walipoingia kutathmini wakagundua kuwa huyu aliyeanzisha vile vita au mkorofi pale alikuwa ni Ujerumani. Kwa Ujerumani akapewa adhabu. Mojawapo ilikuwa ni kunyang'anywa makoloni yake, na hata Tanganyika ilikuwaga koloni la Mjerumani, Akanyang'anywa.
Akanyang'anywa.
Yes, akapewa nani?
Mwingereza. Oh.
Kipindi hicho.
Kumbe ndio kwa sababu yeye kunyang'anywa koloni la Tanganyika.
La Tanganyika.
Akapewa Mwingereza, ndio Akaja kutukabidhi uhuru.
Akapewa Mwingereza. Ehe, mwaka 1960 huko.
Ndio.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mojawapo, kwa sababu ni wanafanya tathmini ya nini? Tathmini ya vita. Na vile vita kufanyia ile tathmini, wakaja wakagundua kwa adhabu mojawapo ilikuwa ni hiyo. Lakini adhabu ya pili ilikuwa ni kuigawa Ujerumani, wakaigawa vipande vinne Ujerumani. Adhabu ya tatu ilikuwa ni kupunguza nguvu ya jeshi la Ujerumani, wakapunguzwa wakabaki, jeshi likabaki na wanajeshi 200,000 tu, Wachache mno.
wachache sana.
Alafu ya nne ilikuwa ni kulipa fidia. Na ukumbuke Ujerumani ana makoloni huko Afrika, na hawa wa Afrika walienda kumsaidia colonial master ambaye ni Mjerumani. Lakini angalia vita walivyovisababisha wao wenyewe, wanadaiana fidia wao wenyewe, lakini ile hasara ambayo imesababishwa huko Afrika kwa wale ambao walioenda kumsaidia Ujerumani kwenda kupigana, hawa wa Afrika huko haujawahi kusikia fidia hata hii kuwa wamelipwa fidia.
Wale ambao wanaenda kupigana vita.
Ndio walioenda kumsaidia master wao, colonial master, ambaye colonial master alikuwa ni nani? Ni Ujerumani.
Mjerumani.
Lakini wale upande wapi? Kwa sababu ile fidia ilitakiwa amlipe Mwingereza. Na ukumbuke Marekani hakuingia kupigana vile vita. Na Marekani alikuwa anawakopesha maana si wako vitani. Kwa hii aliyoambiwa Ujerumani, wewe utailipa, manake inatakiwa ichukuliwe hii fedha iende ndio ikalipe madeni ambayo Mwingereza na Mrusi na Mfaransa walikuwa wamekopa kutokea wapi? Kutokea Marekani. Kwa hawa ni wao kwa wao walipigana, lakini wakadaiana fidia. Sasa swali, fidia kwa mtu mweusi iko wapi?
Ndilo swali ambalo limekuja, na nakumbuka hata rais wa Ghana Nana Akufo-Addo aliwahi kuongea kwenye Umoja wa UN akasema Afrika tunahitaji fidia. Umeona, kwa yale yote hasara zote mlizotusababishia. Okay, acha hiyo, turudi kwenye mwaka 1939 walipoamua sasa kuanza kupigana. Ukumbuke zile alliance kwenye vita vya kwanza vya dunia, alliance moja huku, okay, kwa vita vya kwanza vya dunia kuna moja ilikuwa inaitwa Triple Alliance na nyingine ilikuwa inaitwa Triple Entente. Nafikiri unakumbuka vizuri.
Nakumbuka moja.
Vita vya pili nimeisahau, lakini kwenye ile alliance ambayo ilikuwa ni yuko Mrusi, Mwingereza na Mfaransa, Pale akaongezeka Marekani kwenye vita vya pili vya dunia.
Mfaransa.
Alafu hii nyingine ambayo yuko Austria Hungary, Mjerumani na Italy, Akaongezeka Japani pale.
Austria Hungary, Mjerumani, na Italy.
Kwa wakawa wanne na huku wanne, kwa wakaendelea kupigana.
Vita ya pili hapo.
Vita vya pili vya dunia vilivyoanza mwaka 1939.
39.
Yes, vikaisha 1945. Lakini vile vita vilishaje ishaje vile vita? Marekani akaona nyinyi msinitanie. Sawa, Marekani alisaidiwa sana na Urusi. Kumbuke hawa ni mahasimu, lakini alisaidiwa sana na Urusi kumuondoa Adolf Hitler. Adolf Hitler na hakuwa mwepesi, alikuwa ni mzito. Kwa alisumbua ule upande mwingine, kwa sababu Adolf Hitler hapa yuko, alafu upande huu mwingine wa Italy yuko bwana mmoja aliyeitwa Benito Mussolini. Mwahi kumsikia Benito Mussolini wa Italy? Kwao wamesumbua. Kwa Mrusi chini ya Joseph Stalin ndio aliyemsaidia Marekani kumuondoa nani? Kumuondoa Adolf Hitler. Lakini Marekani akaona nyinyi msinitanie nyinyi. Yaani mimi kukae muda mrefu napigana vita badala ya kufanya maendeleo mengine. Akaona kipindi hicho ukumbuke Japani ilikuwa sio nchi ya kawaida. Ana nguvu isiyo ya kawaida. Japani ndo anasaidia sasa hivi vita viende muda mrefu.
39.
39 mpaka 45.
Eh?
Kwa hiyo Marekani akaamua kumpunguza nguvu Japani kwenda kupiga bomu Hiroshima Alivyopima apiga Hiroshima pale aona inawaka moto, akaenda Nagasaki kwenye jimbo lingine, mji mwingine Akaenda, Aende tena na penyewe akapiga.
na Nagasaki. Yani mji kama Arusha. Hatari sana.
Ndio vile vita sasa vikafanya nini?
Vikaisha.
Vile vita vikaishia pale. Baada ya kuishia pale, kwa sababu sasa aliyekuwa anatoa nguvu pande huu mwingine alikuwa ni Japan.
Ni Japan.
Japan ilikuwa ni super power kipindi hicho. Japan hii sione hivi ilikuwa ni super power, alikuwa anatoa nguvu kwenye. Kwa hiyo madhara sasa yaliyotokana na iliyopigwa pale Nagasaki na Hiroshima ndio inayoleta madhara mpaka leo hii.
Mpaka Hii leo.
Yes, ndio maana unakumbuka juzi hapa huyu Antonio Guterres akawaambia hawa, maana wakawa watishiana Ukraine na Urusi, wanataka tuingie kwenye vita vya nyuklia. Akawaambia hebu kumbukeni kilichotokea kule Hiroshima na Nagasaki, Baada ya kupigwa ile nini ile pale nyuklia pale, Bomu la nyuklia pale.
Nagasaki. Ile bomu la nyuklia.
Sasa Marekani analipa fidia mpaka leo Japan. Sasa swali linakuja kwetu sisi watu weusi, ni nani atakayetulipa fidia? Umeelewa? Ni nani atakayetulipa fidia? Sawa, wamekuja ndio, wakuja kuomba msamaha, tunaomba mtusamehe kwa yale yaliyotokea na hivi na hivi. Sasa swali tunarudi pale pale, je, wa kutulipa fidia baada ya yote mliyosababisha, fidia iko wapi? Eh? Unaona? Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo sasa unaona ukoloni namna ulivyotuharibu. Manake ukoloni ule uliharibu future nzima ya Afrika nzima namna inavyokuwa. Ndio maana namwambia mtu aende akaangalie movie ya Black Panther. Black Panther. Nenda kaangalie hiyo movie.
Nitaifuatilia hiyo ndio.
Umeifuatilia umeona, maana iko ile one iko na ile two. Nenda kaangalie zote. Hivyo ndivyo Afrika ilivyokuwa inatakiwa iwe. Yaani wanajaribu hata kutuamsha kwa njia ya movie, lakini bado ukoloni hatuamki bado.
Hatuamki.
Sijui ni usingizi wa namna gani huo. Kwa sababu Afrika Ndio, Afrika ndio itakiwa iwe vile.
Tumelala fofofo.
Umeona? Kwa sababu mle ndani ya ile movie wanaeleza kuna madini ambayo yanapatikana kwenye hiyo kingdom ya nini ya hiyo huko Black Panther mwenyewe ndio mlinzi wa ile kingdom pale, ambayo ni kingdom ya nini? Hebu nikumbushe, walikuwa wanaita kingdom ya nini kwenye hiyo movie? Kuna jina.
Walikuwa wanaita Kingdom ya nini bwana? Lakini ile sio movie tu, sio tu ya wewe kuburudika tu, sio Kuna kitu cha kujifunza ndani ya ile movie.
Kuna kitu cha kujifunza.
Umeona, kuna kitu cha kujifunza kwenye hiyo nini, hiyo movie.
Hiyo movie Black Panther.
Ehe. Black Panther hiyo movie, yes. Lakini ni Kingdom walikuwa wanaita ya nini? Kwa hiyo tutakumbuka hapa.
Sawa.
Ehe, lakini angalia sasa, ni kwa sababu ya ukoloni ndio uliotufikisha hapa ambapo sasa tumefikia hapa tulipofikia. Sasa je, nani wa kulipa fidia? Kumbuka mwaka 1961 ndipo ambapo ulifanyika mpango wa kumuondoa kiongozi mashuhuri na Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa anamuita a popular leader.
Mwafrika huyo.
Yes. Yani Mwalimu Nyerere hata ukisikiliza kwenye speech zake, kwenye hotuba zake, Baba wa taifa la Tanzania anamuitaga a popular leader.
Ya baba wa taifa.
Unaona, yani kiongozi mashuhuri ambaye alikuwa na nia ya kuitoa Afrika kwenye umasikini iliyokuwa nao iende kwenye neema iliyokuwepo. Huyu si mwingine, alikuwa anaitwa Patrice Emery Lumumba hapa Kongo hapa.
Kongo.
Lakini kumbuka mipango iliyofanyika ya kumuondoa Patrice Lumumba, walimuua vibaya sana, wakamkatakata na mashoka. Kwanza walimzika polini akiwa yeye na wenzake wawili, kwa sababu hao wote walikuwa ni mawaziri. Mmoja alikuwa waziri wa mambo ya nje na think, na mwingine alikuwa ni waziri wa michezo. Mmoja alikuwa anaitwa Okito, mwingine alikuwa anaitwa Mpolo. Hiyo mwaka 1961 hiyo wakawakamata pamoja na nani na Lumumba, alafu wakawaua wakawazika polini.
62, 61.
Lakini wakaona bado haitoshi, wakaenda wakafukua, wakawakatakata na mashoka, wakawayeyusha kwenye tindikali. Ndio hapo sasa Wabelgiji wakang'oa jino moja la Patrice Lumumba wakalipeleka wapi?
Kwa kichwa likitoa.
Eh?
Kichwa likikata mwalimu.
Vyote vyote waliwakatakata hivi, Jino wakatoa, lakini hivi huu mwili wote wakaiyeyusha kwenye tindikali, Yani wakasema
Lakini jino wakatoa. Tindikali. Akayeyuka kabisa kwenye uso wa dunia.
Asiwepo kabisa. Umeona? Lakini kumbuka alikuwa na ukumbuke, wakati anauawa Lumumba walikuwa hawamuui mtu tu, Alikuwa umri mdogo, miaka 35.
Alikuwa na umri mdogo sana. Hata 40 hajafikisha, lakini alikuwa na ufahamu mkubwa sana.
Yes, ufahamu mkubwa sana. Unarudi pale pale kwenye swala la ufahamu Yes, kwa sababu nia yake ilikuwa ni Afrika iamke, na alijua Kongo ina madini, alijua Kongo ina mito mikubwa, alijua Kongo ina uranium, kwa sababu ukumbuke bomu lililopiga Hiroshima na Nagasaki ni uranium iliyotoka Kongo.
Sana mwalimu.
Umeona hilo bomu hilo la nyuklia, kwa sababu ndo kazi yake. Lakini pia sio tu kutengeneza mabomu, ni nishati pia vile vile, kwa sababu wanakuambia Afrika hii yote hii ukikusanya mito na maji na maziwa yote yaliyoko, tukaamua kuzalisha umeme wa maji, tutazalisha megawati 300,000 tu, na Afrika inahitaji zaidi ya megawati milioni 1. Kwa sasa, je, njia ni nini? Manake tutumie uranium, tujenge vinu vya nini vya uranium kuzalisha nishati ya umeme, na uranium tunayo huku Afrika.
Umeme. Na inawezekana.
Umeona, kama Kongo ndo usiseme, yani uranium imejaa ya kutosha hivi. Kwa maana yake sasa tunaweza kutumia hiyo, lakini bado utaona tu mataifa makubwa yanakuambia msijenge vinu vya nyuklia, na mkitaka kufanya hivyo mtaingia kwenye matatizo. Kwa nini? Kwa sababu tunarudi nyuma kwenye historia. Berlin Conference ile ilikuwa na mambo mabaya sana, mambo walioyaazimia pale, mipango walioiweka pale ndio inayoongoza mpaka leo.
Mipango yao ile.
Lakini ukumbuke tunarudi kwenye ile hotuba ya Botha aliyekuwa rais wa Afrika Kusini.
Afrika Kusini, kumbuka ile.
Alisema Waafrika hawana mipango, hawana ufahamu, hawana mipango ya mbali zaidi. Yaani atapanga kinachoonekana hapa na chenye anashindwa kukipangilia. Ndicho ilichotuambia na Botha. Sasa tunajisikia vibaya. Tusijisikie vibaya.
Kama vile katutukana.
Tuchukue hilo ni somo, kwa sababu ni ukweli, hatuna mipango ya wapi ya mbali. Na akitokea kiongozi mwenye mipango ya mbali, utaona watu wanaanza kumpinga, watu wanaanza kupiga vita. Kwa nini? Kwa nini amefanya hivi? Ni swala la nini? Swala la ufahamu. Ndio lile nabii mkuu alikuwa anaelezea kwa unaona huku mtaani tuna watu wana hekima, lakini serikali ina ufahamu na serikali inajua hapa panatakiwa papitishwe barabara ili kuwe na maendeleo.
Barabara.
Alafu kuta watu wengine sasa, hapana, sisi hatujazoea hiyo. Umeona, ni swala la nini? Swala la ufahamu. Swala la ufahamu.
Sasa.
Kwa hiyo sasa, Bwana Deogratias Festo, ukijaribu kuangalia sasa ilichokuwa nakiongelea, walipomuua Patrice Emery Lumumba walikuwa wameua ndoto ya Afrika.
Patrice Lumumba ndio.
Hawakumuua mtu tu kama mtu. Walikuwa wameua ndoto ya Afrika. Na ndio maana unaona mhubiri mmoja aliwahi kusema Mariamu angeshawishiwa na rafiki zake au na watu atoe mimba ile aliyokuwa nayo ili kuficha aibu, kwa sababu ilikuwa ni swala la aibu, maana watu wanajua hajaolewa.
Kweli ni aibu.
Ingekuwa ni aibu, umeona?
Ndio kama zama zetu hizi.
Umeelewa sasa? Kwa sasa Mariamu, mhubiri akasema Mariamu yule angeamua kutoa ile mimba, ukumbuke asingekuwa ameua tu kitoto kichanga, angekuwa ameua wokovu huu tulionao wote. Angekuwa ameua Ukristo wote kama angeamua kufanya vile. Kwa ndo mfano huo na mimi nataka niutumie. Kwa walipomuua Lumumba hawakuua tu mtu tu fulani hivi ambaye ni baba wa familia ana watu, maana alikuwa na watoto watano yule bwana. Hawakumuua tu huyo hivyo, lakini ukumbuke waliiua Afrika pale. Sababu unaona Mwalimu Nyerere katika hotuba zake mara nyingi anarudiaga sana hiyo kuwa they killed a popular leader. Walimuua kiongozi mashuhuri ambaye mpango wake ulikuwa ni Afrika. Kwa kimsingi hawakumuua Lumumba, waliiua Afrika. Lakini hawa ndo walikuja juzi hapa wameleta jino la Patrice Lumumba.
Patrice Lumumba nilisikia hiyo.
Na wameandaliwa na sherehe, wameandaliwa na kila kitu. Sasa swali tukawa tunauliza, fidia iko wapi?
Iko wapi?
Mbona Japan inalipwa fidia?
Hatujasikia mnazungumzia wala kwa kiasi fulani tufanye moja mbili tatu kwa ajili ya Kongo.
Ndio.
Ehe.
Umeona, lakini kule wako bize tu kuwa tunataka turudishe nini? Tunataka turudishe vile vitu tulivyoviiba Afrika. Msivirudishe hivi hivi. Rudisheni na fidia. Mbona kwingine mkirudisha huwa mnalipa na fidia? Ili sasa tukae sawa, ili kuwe na nini? Kuwe na usawa. Kwa hiyo maana yake ndicho hiki tunachokiongelea. Lakini hii yote ni ukoloni umetuharibu. Ukoloni umeharibu fikra, kwa sababu mtu yeyote ukitaka kumharibu anza na fikra zake kwanza. Hebu haribu kwanza hapa kwenye ufahamu wake hapa, maana yake huyu anakuwa yuko hivyo. Ndio maana mtu mmoja alisema, aliandika kitabu kimoja kinasema wasomi huru gerezani. Yani wewe ni msomi, umesoma, lakini uko gerezani. Ndio pale pale tunarudi, walituletea ukoloni huu ulikuja na kitu inaitwa miseducation. Kwa sababu wanasema siku zote ukitaka kulipiga taifa lolote lile duniani hauhitaji kutumia nyuklia. We shusha kiwango cha nini? Cha elimu. Elimu, wape elimu ya kukumbuka. Ndio maana unakuta huko Afrika tuna elimu ya kukumbuka. Zinjanthropus ameishi miaka mingapi? Mama yake Shaka Zulu alikuwa anaitwa nani? Mto mrefu kuliko yote Afrika ni mto gani?
Naili.
Mlima mrefu kuliko yote duniani ni mlima gani? Mlima Everest. Watoto wanajibu pale.
Ziwa lenye kina kirefu duniani.
Ni lipi? Haya, nani aligundua mlima Kilimanjaro? Aitwa fulani. Utafikiri watu hawakuwepo. Hiyo yote tumeletewa ni nini? Elimu ya kukumbuka, sio elimu ya kuumba. Wakati wenzetu wako bize kuumba vitu, sisi tuna elimu ya nini? Tuna elimu ya kukumbuka. Ndio maana katika haya mambo manne nitakaa hapa kuenda kuyafafanua vizuri. Jambo la kwanza nimekuambia ukoloni ulituharibu.
Ukoloni na umetuharibu kweli.
Sawa, dini zimetugawa, ujinga unatuendesha, ukweli unatuogopesha. Unaona? Yaani mtu mwingine ukianza tu kuongea hivyo atakwambia ishia hapo hapo. Usianze kuchimbua zaidi. Na unapoongea ukweli kwa ukweli unatuogopesha, hasa watu ambao ni watu wana dini.
Si kama vile baba siku moja siku fulani alisema kwamba hata hii Biblia kuna vitu fulani vimepunguziwa. Alisemaje mwalimu, kama unakumbuka vizuri?
Alisema Biblia ime kwanza Warumi walipoichukua waliifungia miaka 600, alafu wakaja wakaitoa, na watu wengine pia walikuwa wanakusanya data, wakuta kipande kimeungua.
Ndio. Ehe. Miaka 600. Ehe. Ndio.
Kwa hiyo inabidi sasa wasema hapa hatuelewi, kwa hiyo wanaongeza ya kwao.
Wanaongeza. Wanakuwa na ile imagination fulani, hii itakuwa iandikwa hivi.
Hapa lazima
Kwa sasa baba alivyosema vile tu, kwa sababu ameongea ukweli ulivyokuwa, wanakasirika.
Yes. Tayari walokole wakaanza kuja juu na watu wakaanza kuposti, yani ameidharau kabisa Biblia. Unaweza ukaona ndio hiki sasa, ukweli unatuogopesha, hatuthubutu kuongea ukweli kwa sababu kuna andiko moja kwenye kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 10.
Sawa sawa. Ni kweli mwalimu.
Sijui kama unaweza 30:10.
Isaya ngapi mwalimu? 30 10.
10.
Kwani ni utafute haraka.
Una Biblia hapo?
Nitaikosaje mwalimu hii?
Sawa sawa.
Sasa niwe na silaha zote mwalimu.
Labda tuisome hiyo, utaona kitu inachokiongea kuhusiana na mambo ya ukweli.
Mwalimu, haya mambo haya.
Nilikuwa najaribu kutafakari mambo fulani fulani hapa.
Ehe.
Yaani ukoloni tuchakaza tukachakazika kwelikweli.
Ukoloni ukoloni ulituharibu. Alafu kuna mtu mwingine anakuambia tusahau yaliyopita.
Ehe.
Sawa, tunasahau yaliyopita, lakini fidia iko wapi?
Fidia iko wapi?
Umeona mahali kama umemkosea mtu huwa unaenda na zawadi, unaenda na zawadi ili kupunguza machungu, huwa unaenda na zawadi.
Ili kupunguza machungu. Sawa, unaona.
Lakini kuna mtu mmoja wakati unaendelea kutafuta, yeye alijaribu kuliangalia katika namna nyingine.
Sawa.
Alisema unajua, hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine vimegawa watu kwenye sura mbalimbali. Na wakati wa mwanamama anaitwa Angela Merkel. Angela Merkel alikuwa ni kansela wa Ujerumani.
Kansela wa Ujerumani Angela Merkel.
Yes. Angela Merkel.
Sawa sawa.
Sasa Angela Merkel, kansela wa Ujerumani huyu, anataka kuifanyia Ujerumani mambo makubwa sana.
Sawa.
Na haya mambo makubwa kwa sababu wao kule Ujerumani ni watu wanaotumia nishati ya gesi.
Ah.
Yani gesi kwao ni kitu muhimu mno kwa sababu kule ujue wana baridi, kuna kipindi msimu wa baridi.
Oh. Yes, kipindi cha baridi Ulaya huko.
Yes, Ulaya, maana hiyo iko Ulaya. Kwa hiyo ndani wanasema wapitisha mabomba hivi, mabomba yanayoleta joto ndani, kwa sababu bila hivyo wanakufa.
Ah.
Unajua changamoto zile wafanya watu wabuni vitu mbalimbali. Kwa bila hivyo, kwa sababu ile baridi na wakikosa hiyo gesi watakufa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, gesi ndio inayotumika pia kuendesha viwanda Ujerumani. Na wakumbuka Ujerumani ni mzalishaji mkubwa sana wa bidhaa mbalimbali na teknolojia kubwa sana. Mjerumani ana teknolojia kubwa. Lakini ukumbuke pia vile vile Ujerumani huyu pia mahospitalini, si mahoteli na wote wategemea nishati ya nini?
Ya gesi.
Ya gesi. Na gesi hii walikuwa wanainunua. Ndio mwanamama Angela Merkel, wakati Vladimir Putin akiwa ni madarakani, kwa sababu unajua Putin amekuwa madarakani ameondoka, alafu amerudi tena madarakani.
Akarudi tena.
Maana yule mwamba yeye ni mastermind. Usikaone ka jamani kafupi fupi, lakini ni mastermind wa hatari yule jamaa. Akiwa rais wa Urusi, katiba ilikuwa inampa rais mamlaka yote. Alafu alipobadilika, maana wanacheza yeye na mwenzake na rafiki yake waitwa Dmitry Medvedev. Ambaye kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi. Kwa hiyo alipotoka Vladimir Putin akaja akaingia Medvedev, Putin akawa ni waziri mkuu. Alafu katiba ikabadilishwa, mamlaka kubwa ikawa ni waziri mkuu.
Waziri.
Umeelewa? Alafu baadaye tena sasa wakati Medvedev anagombea muhula wa pili, watu wa magharibi wakasema yes, sasa wewe anapogombea basi tunajua hapa sasa tutampata vizuri. Medvedev kweli alishinda na nini, baadaye akasema mimi sigombei, namwachia Putin agombee. Putin akagombea.
Akashinda.
Na baba yako mkubwa huyo Vladimir Putin 2024 ametangaza tena kugombea. Kwa hiyo iko hivyo.
Si katiba inamruhusu mpaka 2036.
36, yes. Kwa ametangaza tena kugombea. Sasa pointi yangu ikoje? Wakati Angela Merkel akiwa ni kansela wa Ujerumani, alifanya mkataba na Vladimir Putin wa kujenga mabomba, bomba la gesi kutokea Urusi kwenda, maana Urusi ndo tajiri wa gesi duniani na gesi yake ni ile gesi natural, gesi safi, tofauti na gesi zingine unakuta kidogo haiko ni, alafu bei yake ni ya nini?
Urusi.
Bei yake iko chini, yes, kwa sababu wanazalisha gesi nyingi.
Iko chini.
Kwa hiyo wakajenga haya mabomba kutokea kule mpaka wapi? Mpaka Ujerumani. Nafika mabomba Ujerumani pale na nini, basi wakawa wanafanya biashara. Sasa hivi vita vilivyotokea, ukumbuke Ujerumani anaisapoti Ukraine. Umeona? Alafu kukawa na nini? Kukawa na kesi ile kama ulisikia ya kulipua zile Nord Stream 1 na Nord Stream 2, yale mabomba ya gesi yale.
Tu. Ya mabomba ya gesi.
Sasa baada ya hapo Putin si akafunga ile gesi. Sasa kufunga Putin, Ujerumani bado anahitaji gesi. Sasa kama Ujerumani anahitaji gesi na huku Putin naye amefunga,
Hapo lazima uzungumze naye vizuri kwa herufi kubwa.
na ukizungumza naye kwa herufi kubwa manake utafuata masharti yake. Ujerumani naye anavimba. Kwa hiyo hapa chini sasa ya kansela huyu ambaye sasa ni Olaf Scholz.
Olaf Scholz.
Yes, ambaye ndio yuko hapa. Sasa tutafanyaje? Basi haina namna. Mimi twende Afrika tuwaombe msamaha, halafu ikibidi huko mbeleni tufanye nao biashara ya gesi. Ndio sasa ya maana ya kiongozi mkubwa wa Ujerumani kuja Afrika kuja kuomba nini? Kuja kuomba msamaha. Hiyo inasemaje Isaya hiyo?
Siongezi hapo.
Isaya 30:10.
Unasema hivi, Isaya 30:10.
Inasema hivi: wawaambiao waonaji usione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
msione,
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo.
Si umeona hicho kitu? Hubirini maneno yafanyayo nini? Kwa sababu hawa watu wamezoea kukaa kwenye uongo. Kwa unapowaletea ukweli, manake unatengeneza chaos kwenye akili zao. Ndio Waafrika tulivyo, kwa sababu ya ukoloni umetuharibu, hatupendi kuongea ukweli. Akitokea mtu anataka kuongea ukweli awaambie jamani, hapana, tunatakiwa tuamke. Sisi tutalala mpaka lini? Kwa sababu wale wenzetu kule mbona waliamka? Hivi unaona ukoloni umemtengeneza Mwafrika kwenye mazingira ambayo au kwa kuto kuijua ile historia yake, unaona huyu Mwafrika akikutana na Mhindi anajihisi yeye mbele ya Mhindi anajiona ni inferior, lakini anamuona Mhindi yule ni superior. Mwafrika akikutana na Mchina, Mchina anakuwa superior, Mwafrika automatic anakuwa ni inferior. Yani okay, sivyo tukiongea kwa Kiingereza, yani nikiongelea inferior ni duni. Lakini yes, mtu wa chini, yani unajiona mimi niko chini. The same ukikutana na mzungu, yani unamuona kabisa huyu yeye ni superior, lakini mimi ni mtu duni kwake. Yani ndio maana utaona hata katika kuongea na ni nini kilichotuharibu? Ni ukoloni umetuharibu. Sio kuwa India haikuwa colonized, ila wenzetu wamejitambua. Si kuwa wazungu hawakuwa colonized wana wao walikoloniwa pia, ila wamejitambua. Sio kuwa Wachina au China haikuwa colonized, walikoloniwa na wao, lakini wamefika mahali wamefunguka, wamejitambua. Ndio maana Mchina yeye anajiona yeye ni super power, ni superior. Yani Mchina hivi ukimwona hivi Mchina yani anatembea, anaona mzungu sio kitu, Mwafrika sio kitu, Mhindi sio kitu, yeye ndio
kila kitu.
Ndio kila kitu.
Kwa hiyo maana kwamba na sisi inabidi tujione hivyo, sio mwalimu?
Yes. Mpaka tutakapoanza kutambua hiyo thamani.
Sasa mwalimu, lini tutajiona hivyo? Wakati ili hali mpaka sasa mambo yameshatuandama mwalimu. Umesema ukoloni Ulituharibu.
ulituharibu.
Dini ndio siseme, zilituharibu na zimetuharibu na zinaendelea kutuharibu.
na zinaendelea
Lini tutasema sasa sisi ni the best? Tuko vizuri zaidi ya wao.
Sasa hapo ni kwanza sasa sisi wenyewe kwanza tutambue asili yetu kwanza, sawa? Ndio maana nimesema kwenye haya mambo manne niliyoyaongea, maana leo nimeangalia ukoloni ulituharibu na ulituharibu namna gani, sawa? Alafu nitakuja kwenye dini zimetugawa namna gani, taelezea mambo yake. Takuja kwenye ujinga unatuendesha, unatuendeshaje ujinga? Alafu nitakuja kwenye ukweli unatuogopesha, hatuthubutu hata kidogo kuitafuta kweli. Yani unaona, Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Manake kweli tu ndio inamfungua mtu, lakini
na sio kuficha ficha.
Ukificha ficha basi
tumia mafumbo. Utaki kufunua ukweli tujue.
Umeona? Kwa ndivyo hivyo. Sasa huu ukoloni ulituharibu, na huu ukoloni kutuharibu kwake sasa ndivyo hivyo. Tunatakiwa kama Afrika tuungane wote kwa pamoja. Nilipenda ile Nana Akufo-Addo alichoongea Umoja wa Mataifa. Aliwaambia kabisa wazungu wamekaa pale, sema inabidi mtulipe fidia. Mmetuchelewesha, sio sisi, sio kuwa sisi Afrika hatuna akili, lakini ni ninyi mlitengeneza mifumo ambayo ilitufanya sisi tuonekane hatuna nini, hatuna akili.
Sawa.
Kwa aliongea mbele ya nini katibu mkuu wa nini wa UN Antonio Guterres. Lakini hiki kitu pia Mugabe aliwahi kumwambia Ban Ki-moon kipindi kile akiwa ni nani? Ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Umeona? Alimwambia kabisa. Akamwambia yani inabidi mtulipe fidia. Uwaambie hawa walipe fidia kwa sababu ya ukoloni, namna ulivyotuendesha, namna ulivyotuharibu. Kwa hiyo unajua wale watu kuna vitu vya kuiga kutoka kwao. Akili. Wenzetu wana maono ya kuona mbali sana. Wazungu. Nikiongelea wazungu siongelei hawa walioko, wale waliokuweko wakati huu. Wao walioleta ukoloni walikuwa wanaona mbali mno, wakatengeneza mifumo ambayo mifumo hiyo itaendelea wao kuwafanya wawe juu, alafu watu wengine waendelee kuwa nini, kuwa chini. Ndio kwenye hiyo mifumo sasa Wachina walijifungua kwenye hiyo mifumo. Waingereza, Wahindi kwenye hiyo mifumo walijifungua.
Nilikuambia hapa Afrika ilitawaliwa na Mwingereza, sawa? Mwafrika huyu tamaduni zote alichukua za Mwingereza. Mwafrika huyu kuvaa alichukua kutoka kwa Mwingereza. Mwafrika huyu namna ya kuishi alichukua kutoka kwa Mwingereza. Mwafrika huyu mpaka dini alichukua kutoka kwa Mwingereza, ila teknolojia alimwachia Mwingereza.
Asante.
Akabaki nayo.
Sawa sawa.
Muhindi pia alitawaliwa na Mwingereza. Muhindi alikataa hizi tamaduni za Mwingereza. Muhindi alikataa namna ya kula ya Mwingereza. Muhindi alikataa dini ya Mwingereza. Muhindi alikataa kila kitu cha Mwingereza, ila teknolojia ya Mwingereza Muhindi aliichukua.
Asante.
Ndio maana unaona India anapiga nini? Anapiga hatua. Kwa hapa lazima kuna nini? Kuna shida hapa ambayo shida hii inatakiwa tufanye nini? Sisi wa Afrika tuanze kujitambua kabla hatujalaumu mtu mwingine. Kwanza tuanze kujivali sisi wenyewe.
Sisi kama sisi.
Sisi kama sisi ndio linakuja sasa swala la nini? La ufahamu.
La ufahamu.
Ndio.
Hatari sana. Ukoloni ulituharibu sana.
Ulituharibu.
Msikilizaji, umemsikia mwalimu hapa akizungumza. Tunakupa nafasi sasa na wewe kuweza kuzungumza yale ambayo utakuwa nayo moja kwa moja. Dakika ni 26 mara baada ya saa 3 usiku. Ni Hazina katika Historia. Unaweza kushiriki pamoja nasi ukatutumia meseji yako hapa studio, nasi tutaisoma pasi na mashaka kupitia 0743 000993, 0743 000993. Namba hiyo msikilizaji unaitumia kuweza kutuma meseji yako hapa studio. Lakini niwatazame ama niwasome wale ambao wametutumia meseji zao kupitia ukurasa wa Facebook. Andika GeorDavie TV. Anasema anaitwa Daniel Matthew kutokea DRC Congo, huko Beni City, katika mji wa Beni. Anasema anaitwa Mrisho Lo.